Lakini jambo la pili ambalo tunalizungumza ni namna ya kutriti mawakili vile vile. Mawakili wanapokuwa wakitekeleza wajibu wao, akifanya jambo ambalo ni kinyume, tuna kanuni zetu zinazotuongoza. Akifanya mahakamani kuna utaratibu. Tuliona moja ya tukio la ajabu kabisa, wakili mmoja alikuwa akipigwa mahakamani kama watu wanaua nyoka. Niliona wakipiga wakili Mahinyila. Na wengine ukiwauliza wanakuambia yule ni Chadema. Hakuna kuwa Chadema hakuruhusiwi wakili kupigwa, kwa sababu wakili huruhusiwi kuwa kiongozi wa chama cha siasa na ukawa kwenye governing council. Lakini ukiwa wakili wa kawaida uko CCM sawa, uko Chadema sawa, vaa uniform za chama chako utakavyo, ili mradi usichanganye professional na chama chako. Tuliona matukio kama haya, lakini ukweli nashukuru kwamba baada ya tukio kama hili tumechukua hatua kubwa sana za kulifanyia kazi. Lakini baadhi ya mambo ambayo yanatuumiza bado sisi kama mawakili na tunatakiwa tuyajadili na kuyatizama bila hofu ni wanachama wenzetu. Unajua, mti mbichi ukitendewa visivyo inakuwaje kwa mti mkavu? Sisi kama viongozi tumeraise kwenye mamlaka husika na tunafikiri uendeshaji wa shauri la Tundu Lissu hauzingatii uadilifu wala sheria zinavyotaka. Na tukitoka hapa tuzungumze, hatutakiwi kuogopa, kwa sababu kama ni rungu silitaanza na sisi viongozi wenu. Tusiruhusu rais aone, kiongozi mwenzetu aonewe. Ule sio uendeshaji wa shauri la namna ile. Shauri ambalo limekwisha anza linasitishwa, kunakuwa na rufaa za ajabu katikati, watu wanaandika barua za malalamiko, mwenzetu yule ni mdhaifu, mwili wake unamuona, mwaka naye yuko ndani anazunguka. Na wote tuliona ukamataji. Na all we are lawyers in this room. We are lawyers. Na mimi nilisema kwamba tunaelewa sub judice rule, lakini usikamate watu kwa kuonewa alafu unaniambia sub judice rule. Tundu Lissu sio muhaini. We all know that. Kama Tundu Lissu anatusumbua kisiasa, futa mfumo wa vyama vingi, kibaki chama kimoja, simple and clear. Kwa sababu kikibaki chama kimoja mtamuondoa ndani ya chama chenu akose forum. Haya mambo ndio tunaozungumza kwamba hata tukijaribu kuwa wastaarabu tunaonewa, tunasukumwa ili tuwe wakorofi. Sasa mtu unamuona kabisa kwamba kukamatwa kwake hakukuwa sahihi, shtaka lake limeendeshwa isivyokuwa sahihi, yuko kule, mtu atakwambia sub judice, sub judice, what sub judice? Mawakili tuzungumze na tutoe kauli kuhusu wenzetu wanaoonewa. Hatutakiwi kupepesa macho. Na mimi niliwaambia watu ni kweli tunasaidiwa, lakini ukitusaidia hutununui, kwa sababu kama unatununua chukua msaada wako, toka chukua. Tuheshimiane, serikali tuheshimu, sisi tuiheshimu, kwa sababu hatuchemshi gongo hapa, tunatetea wananchi. Kwa hiyo nilikuwa naomba tutakapofika kutizama haki za wanachama wetu tusicheze, kwa sababu tukizoea watu watuchezee watatudharau. They should know that we can, na sisi ni wananchi vile vile, tuna taaluma, tunajua utaratibu. Kwa hiyo nia yetu ni nchi iwe na utulivu, lakini hatuwezi kuleta utulivu katika hali ya kutokuheshimiana kwa kiwango kilichomithilika. Yule ni rais mstaafu wa taasisi yetu, yule ni wakili. Hakuna kauli yoyote wala kitendo chochote cha uhaini kilichofanyika. Mwaka naye yuko ndani, kesi linaendelea, shauri linaahirishwa, watu wanakwenda kukaa. This is not fair. TLS inatoa document za legal aid kusaidia indigent people, ambayo ni mamlaka ya TLS kusaidia wananchi. Unaniandikia barua ita wanachama na docu brief wafanye wenyewe, kwa sababu lazima waheshimu wajibu wetu kujitolea, tuheshimiane.
Inawezekana hatuna hela, lakini kutokuwa na hela sio kwamba hatuna akili.